Amesikia kwamba maombi yako na zaka yako imekuwa kama ukumbusho mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba sala zako, maombi yako Mungu amesikia. Mungu amesikia sala zako na vile wewe unafanyia Mungu kazi, na imekuwa ukumbusho mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo this confirms our message today about serving God diligently. Kufanyia Mungu kazi kwa uadilifu. Kwamba sisi washiriki wa AIC Kipyeto ambao Mungu ameweza kutuita kwa wakati kama huu katika sehemu hii kwa ajili ya kumfanyia yeye kazi. Mungu alikuwa na uwezo ya wewe kukua sehemu zingine kama si Kipyeto. Alikuwa na uwezo ya kuweza kupeleka ya Malaba, alikuwa na uwezo ya kupeleka ya Mombasa, apeleke ya Turkana, apeleke ya kwingine. Lakini for today God has allowed you to be in AIC Kipyeto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes, Mungu ameruhusu kwamba ukue katika kanisa la AIC Kipyeto kwa wakati kama huu. Wakati ambapo pengine kama mambo inaenda rahisi, ni rahisi kwa wakati kama huu. Kama mambo inaenda ngumu, ni ngumu kwa wakati kama huu. Na Mungu ana sababu kwa nini umeingia katika wakati kama huo. Nakumbuka wakati ambapo tulikuwa tunang'ang'ana kujenga kanisa hii, tulikuwa na kanisa ya mbao hapa. Na wakati huo mambo yalikuwa mengi, mawimbi yalikuwa yanakuja kanisa, inatwanga kanisa, inatwanga viongozi, inapasua viongozi, mwingine anaenda kule, mwingine anaenda pande ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Washiriki wanakuja wanagongwa, wanaenda pande ile, pande hii. Hao wanakuwa hapa, shukuru Mungu amewaleta tena. Mungu alishetani alikuja akapasua namna hii, akapeleka kwingine, wenda pangana huko. Sasa mpaka mtu unaona huyu ni mwanakwaya kweli, huyu ni wa AIC Kipyeto, huyu ni wa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Serving God diligently. Kuna wakati ambapo mambo hayaendi sawa kwa wakati kama huo. Kuna wakati ambapo unajaribu kufanya masukosuko na masumbuko za dunia zinakuja zinakutingisha mpaka unasikia ku give up. Unasikia ai, hata hii kanisa ni kama natoa sadaka sana, hata mimi nikae nje kidogo, pengine nitatoa, pengine nitakosa kutoa sadaka. Yaani kila Sunday kuna vitu ambavyo zinakuja kwa kanisa zinakuwa mingi. Lakini wakati kama huo Mungu ana sababu kwa nini amekuita uingie sehemu kama hiyo kwa wakati kama huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine Mungu anataka ukuwe na ushuhuda kama ya Kornelio ama ya Hezekia ambayo utapiga magoti na waambie Mungu, kumbuka nilipokuwa AIC Kipyeto, mambo yalipokuwa hayaendi sawa, mambo ambayo yalikuwa hayaendi vizuri, hata kanisa tumekuwa ya mbao, tunagongana, tunapigana, yeye mpaka tunashikana na tai kwa sababu mwingine, kwa sababu ya kazi haiendi sawa. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka unaona unasema hapana, kama ni kanisa wacha wabaki na kanisa yao, mimi nikae nyumbani. Kama huko ndiko kanisa, hili tukae nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, inafikia wakati ambapo maisha yanakufikia sehemu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Inafikia maisha ya wanadamu ambapo unapata vizuizi vizito zaidi kufikia kiwango hicho, na inaweza kufanya kweli mpaka uache imani, mpaka unakataa kanisa, unakaa tu kabisa kama yule mtu ambaye hajawahi hubiriwa maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yanapokuwa magumu, ujue sasa hapo ndipo mwanzo wa Mungu wa kutikisha maneno yako na kulainisha na ikuwe sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wakati huo Mungu atakuwa anakujengea ushuhuda ya kuweza kusimama nayo na kusema kama si leo singekuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa hivyo wana Kipyeto, Mungu huwa anakataa sana mtu wa manunguniko, mtu wa kunungunika kila siku ndio complain. Yaani wewe hakuna kitu mzuri inatoka kwa mdomo yako, everything inatoka kwa mdomo yako ni kunungunika. Hata hii nini, hata ile nini, hata si chama anafanya nini, hata pastor anafanya nini, hata sijui mzee anafanya nini, kule anafanya nini. Yaani kazi yako tu ni out of 10, 8 ni mazungumiko, 2 ni mzuri. Mungu anakataa mtu ambaye ako na attitude kama hiyo. Na leo hii Mungu analeta ujumbe hii, Wimbo huu kwa ajili ya AIC Kipyeto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naamini sizungumze maneno ambayo ni yangu, nazungumza ambayo Mungu ameninenea niweze kuwaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.